Wiki hii kwenye Maisha na Afya. Ghana inaongoza katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa Marburg. Ugonjwa wa monkeypox unaendelea kusambaa. Je, unajua dalili zake? Haya yote ni katika Maisha na Afya wiki hii. Ni juma jingine tunapokutana tena, nami nikiwakaribisha kwa mikono miwili kwa dakika 15 za taarifa mbalimbali kuhusu maisha na afya kutoka makao makuu ya Sauti America, Washington DC. Mimi ni Aida Isa. Wiki hii darubini ya maisha na afya inamulika huko Africa Magharibi, ambapo kwa mara nyingine tena inakabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg. Watu wawili tayari wanasadikiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo huko Ghana, na taifa hilo linaendelea kupambana na virusi hivyo. Huyu hapa Kenneth Bwire na ripoti kamili.
Ghana imeripoti kesi mbili za ugonjwa wa Marburg katika mkoa wa kusini wa Ashanti. Huu ni mlipuko wa kwanza wa ugonjwa huo kuibuka nchini humo na mara ya pili kuibuka huko Africa Magharibi. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC kinaeleza kuwa virusi vya Marburg vinaambukiza sana na vinatoka katika familia moja na ugonjwa wa Ebola na vinaathiri viungo katika mwili na kupelekea kutokwa na damu.
The only difference is that Marburg is relatively rare.
Marburg ni ugonjwa nadra, lakini una dalili sawa kama homa, maumivu ya mwili na kutokwa na damu.
Ebola, they have the same symptoms of fever, body aches, bleeding from and some
Na Marburg ina uwezo mkubwa zaidi kusababisha kifo kwa kiasi cha asilimia 90, ambapo Ebola ina kiwango cha asilimia 50.
mortality in Marburg is much higher.
Virusi vya Marburg vinaweza kusambazwa kwa binadamu kutoka kwa popo. Vinasambazwa miongoni mwa watu kupitia kugusana moja kwa moja na damu au majimaji ya mwili wa mtu aliyeathirika na pia kupitia sehemu zilizochafuliwa na hata mashuka na nguo. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kuwa Marburg una uwezo kwa asilimia 50 kusababisha vifo. Hata hivyo, viwango vya vifo vilikuwa baina ya asilimia 24 hadi 88 katika milipuko ya awali. Maafisa wa afya nchini Ghana wamesema kwamba wameweka hatua za kuzuia virusi hivyo vya Marburg kuenea, ikiwa ni pamoja na kufuatilia wagonjwa na kuweka hatua kabambe za kudhibiti maambukizi.
The key agencies are in terms of providing PPEs for health workers and other workers in the locality to be sure that if they have any case like that, they have protection to manage.
Angalau tuna mfumo ambao umeweza kutambua hali mapema. Vitu muhimu ni kutoa vifaa vya PPE kwa wafanyakazi wa afya na wafanyakazi wengine ili kuhakikisha kuwa iwapo kutatokea kesi zozote, basi watakuwa na njia za kujikinga na kushughulikia kesi hizo. Pia tunawajulisha wafanyakazi wa afya kuchukua tahadhari na kuwa macho na maambukizi, na muhimu zaidi kuzielimisha jamii zao juu ya ishara za ugonjwa wa Marburg ili waweze kutambua na kuripoti ili kuzuiwa kusambaa.
We are also alerting health workers to be on lookout. We are what we call primary prevention to ensure that they are not exposed if there are any other cases. And most importantly,
Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa mlipuko wa awali na kesi za hapa na pale za virusi vya Marburg barani Africa zimeripotiwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Africa Kusini na Uganda. Angola ilishuhudia mlipuko mbaya zaidi wa Marburg pale zaidi ya watu 200 walikufa kutokana na ugonjwa wa Marburg mwaka 2005. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Baada ya ripoti hiyo kuhusu ugonjwa wa Marburg, tumetaka kukufahamisha wewe mtazamaji zaidi kuhusu ugonjwa huo na mengineyo yanayotokana na virusi vya wanyama na jinsi unavyoweza kujikinga. Tumezungumza na Profesa Jimmy Whitworth kutoka Chuo cha Kimataifa cha Afya ya Umma mjini London, na haya ndiyo maelezo yake.
Well, I think it's quite concerning.
Ndiyo, nadhani inatia wasiwasi kuwa na mlipuko wa pili wa Marburg huko Africa Magharibi kwa sababu hii inaonyesha kwamba ugonjwa huu umepanuka kijiografia. Nadhani tunajitahidi kuelewa hasa kitu gani kinaendelea hapa. Kesi mbili za kwanza, wote wakiwa ni wakulima, wakati hazikuonekana kuwa na uhusiano wowote wa janga hili. Nchini Ghana, nadhani maafisa wa afya wa umma wanafanya kazi nzuri. Wametambua kesi mbili ambazo ziko huko. Wamewajulisha mamlaka sahihi kuhusu hili. Wanatafuta kama kuna kesi nyingine ambazo zimetambuliwa kwa mawasiliano na waliohusika wametengwa. Nchi jirani pia zimejulishwa ziwe katika tahadhari ya juu endapo kuwa kesi zimetokea huko.
Lakini kwa wakati huu hili linaonekana limedhibitiwa na kwamba hatua mwafaka za afya ya umma zinachukuliwa na mamlaka nchini Ghana na katika mkoa wa Ashanti. Tunadhani kwamba kama ukipata maambukizi kama vile Marburg au Ebola, basi utapata kinga ya mwili. Kwa hakika si kinga kamili ya mwili, itaondoka kadri muda unavyokwenda, na ukipata virusi tofauti, basi huenda ukawa na hatari ya kuupata tena. Kwa hivyo ukipata kinga ya aina fulani, kwa hakika ni vyema. Ni kama vile tunachokiona katika virusi vya korona ambavyo tena vimekuja kutoka kwa wanyama hapo awali na alafu vimesambaa miongoni mwa binadamu na vinazaliana, alafu vile ambavyo tunaupata au ikiwa ni kutoka kwa maambukizi ya asili au kutokana na chanjo, inakuwa haifanyi kazi sana. Pia nayo imepungua. Kadri muda unavyokwenda unapata ulinzi fulani, lakini haukai moja kwa moja.
outside of Africa.
Hivi karibuni kumekuwepo na kesi za ugonjwa wa leptospirosis au homa ya mgunda kama inavyojulikana kwa Kiswahili huko nchini Tanzania. Ugonjwa huo wa leptospirosis uligundulika katika eneo la Lindi ambako takriban watu watatu wamefariki na wengine 20 walioambukizwa na ugonjwa huo. Serikali ya Tanzania haraka ilipeleka timu ya maafisa wa afya ambao walichukua sampuli za damu kufanya uchunguzi wa kiafya na vile vile timu za shirika la afya duniani WHO na kituo cha kudhibiti kuzuia magonjwa cha Marekani CDC nao pia walipeleka timu kufuatilia hali ya ugonjwa huo na kubaini kuwa ulikuwa ugonjwa wa leptospirosis. Hadi kufikia sasa ugonjwa huo unaonekana kudhibitiwa, lakini uchunguzi bado unaendelea. Sasa tunamkaribisha Dr. Elisha Osati, daktari katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Tanzania, tufahamishe zaidi kuhusu ugonjwa wa homa ya mgunda au leptospirosis na jinsi ya kujikinga.
Leptospira ni bakteria. Sasa hii bakteria inaathiri sehemu mbalimbali za mwili na mara nyingi inaenda pia kwenye mapafu. Na kwenye mapafu inasababisha homa kwenye mapafu, na wakati mwingine inasababisha damu, inasababisha mishipa ya mapafu kutoa damu. Kwa hiyo kwenye mapafu inatoka damu mara nyingi. Ndio maana unaona hata kule Ruangwa wagonjwa walikuwa wanatoka damu kwenye pua. Kwa hiyo mapafu yakiathirika, manake sehemu ambayo inaunganisha mapafu na nje huko ni pua. Kwa hiyo maana utaona damu inatoka kwenye pua ambayo ni sehemu moja hapo ya njia ya hewa. Kwa hiyo mapafu yanaathirika. Lakini pamoja na mapafu unaweza kuona madhara pia kwenye ini. Wakiingia kwenye ini pia maanake wanasababisha, wanaharibu pia ini. Kwa hiyo mgonjwa wakati mwingine unaweza ukaona mgonjwa anatoka anakuwa na njano. Kwa mgonjwa anapokuwa na manjano na anapata homa, kwa anapata kama homa ya manjano. Kwa maana yake ini pia inaathirika. Lakini pia ukumbuke kwenye ini pia hizi chembe ambazo zinasaidia damu kuganda vizuri zinatengenezwa kwenye ini. Kwa hiyo na yenyewe ikawa ni chanzo cha damu kutoka pia. Kwa hiyo kwenye ini inaweza kaa pia damu ikatoka na ukaanza ukaona hiyo njano. Lakini anaweza kaathiri pia kwenye figo, ambapo pia mara nyingi hao wadudu wanapenda kukaa kwa wanyama kwa mfano. Kwa hiyo kwenye figo pia anaweza kaathiri, mtu anaweza kupata shida ya figo pia. Lakini bila kusahau huu ugonjwa umesababisha mpaka watu wamekuwa na ugonjwa wa uti wa mgongo ambao wanakuwa labda kama na meningitis. Ukiona kule Ruangwa watu walikuwa wanatoka damu afu wanaanguka. Maana yake pia ugonjwa unaweza kaenda pia kwenye uti wa mgongo kwa mkali zaidi, ukasababisha maambukizi kwenye uti wa mgongo, na tunasema kama meningitis, watu tunaita kwa kitaalamu. Dawa zake ni antibiotics zinaweza kutibu leptospirosis au homa ya mgunda. Kwa hilo ndo habari njema, kwamba habari njema kwamba tumeshajua ugonjwa ni nini na tunajua kwamba una tiba. Kwa hiyo watu wakipata madhara basi wakimbia haraka haraka hospitali kuweza kutibiwa.
Mnaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. WHO inasema kuwa magonjwa yanayotokana na wanyama kwenda kwa binadamu ikiwemo monkeypox na Marburg huweza kusababishwa pia na uwindaji na ulaji wa wanyamapori. Kutokana na kauli hiyo, swali letu tuliouliza kwenye mtandao wa Facebook ni nini maoni yako ya jinsi ya kushughulikia suala hili, hususan pale nyama ya wanyamapori huwa ni kitoweo kwa baadhi ya jamii. Haya ni baadhi ya majibu tuliopokea kutoka kwenu.
Amri Nyagalson anasema nafikiri ni wakati sasa maafisa wa afya ngazi ya vijiji au mitaa kuliangalia suala hili, ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa vipimo kwa wanyama wawindao kama inavyofanya machinjoni. Na BMC Masai anasema ni hatari ila nyama ni tamu. Jiteleja Njile anasema shirika la afya duniani analishukuru kwa kujali afya ya binadamu dhidi ya magonjwa ya kuambukizwa kutoka kwa wanyama. Anasema tupige vita kujikinga nayo, tuwache uwindaji wa wanyama ovyo, na baadhi ya wanyama wana athari kweli. Asanteni sana kwa kauli zenu mliotuandikia kwenye mtandao wetu wa Facebook, na vile vile msikose kuendeleza kutoa maoni yenu kwenye mtandao wetu wa Facebook, na pia nakukumbusha kwa kipindi cha Maisha na Afya unaweza kukipata vile vile kupitia mtandao wa www.voaswahili.com na vile vile mitandao ya Instagram, Facebook na Twitter. Shirika la Afya Duniani linasema mlipuko wa monkeypox umeongezeka katika nchi zaidi ya 70 katika hali isiyo ya kawaida na hivyo kuangaziwa kama dharura ya ulimwengu. Tangazo la Jumamosi linaonekana kuchochea zaidi uwekezaji katika kutibu ugonjwa ambao ni nadra na kuzidisha mzozo wa chanjo ambazo ni adimu. Khadija Riami anayo ripoti zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alifanya uamuzi wa kutoa tangazo licha ya ukosefu wa maelewano miongoni mwa wataalam ambao wanahudumu katika kamati ya dharura ya afya ya shirika hilo.
WHO's assessment is that the risk of monkeypox is moderate globally and in all regions, except in the European region, where we assess the risk is high.
Tathmini ya WHO ni kwamba hatari ya monkeypox ni ya wastani ulimwenguni na maeneo yote isipokuwa Ulaya, ambako tumefanya tathmini na kuona hatari iko juu. Pia kuna hatari ya wazi ya kusambaa zaidi kimataifa, ingawaje hatari ya kuingilia usafiri wa kimataifa bado iko chini kwa wakati huu.
There is also a clear risk of further international spread, although the risk of interference with
Kwa ufupi, tuna mlipuko ambao unasambaa kote duniani kwa haraka kupitia aina mpya ya maambukizi.
Mkuu wa dharura wa WHO Dr. Michael Ryan alisema kwa mkurugenzi mkuu alifanya uamuzi huo kuiweka monkeypox katika kiwango hicho ili kuhakikisha kwa jumuiya ya ulimwengu inachukulia kwa dhati milipuko ya sasa. Ingawaje monkeypox imegunduliwa katika baadhi ya sehemu za Africa ya Kati na Magharibi, kwa miongo kadhaa haikujulikana kuchochea milipuko mikubwa mbali ya bara hilo na kusambaa kwa kiasi kikubwa miongoni mwa watu mpaka mwezi Mei, ambapo mamlaka zimegundua dazeni kadhaa za magonjwa ya milipuko huko Ulaya, Amerika Kaskazini na kwingineko. Kutangaza dharura ya ulimwengu kuna maana kuwa mlipuko wa monkeypox ni tukio lisilo la kawaida ambalo huenda likavuka na kusambaa katika nchi zaidi na linahitaji umakini wa hali ya juu.
Although I'm declaring a public health emergency of international concern, for the moment, this is an outbreak that's concentrated among men who have sex with men, especially those with multiple sexual partners.
Ingawaje ninatangaza dharura za afya ya umma, ni wasiwasi wa kimataifa. Kwa wakati huu, mlipuko huu uko miongoni mwa wanaume ambao wamefanya mapenzi na wanaume wenzao, hasa wale ambao wana washirika zaidi ya mmoja wa kimapenzi. Hiyo ina maana kwamba mlipuko huu unaweza kusitishwa kwa kutumia mikakati sahihi katika makundi sahihi.
That means that this is an outbreak that can be stopped with the right strategies in the right groups.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba nchi zote zifanye kazi kwa karibu na jamii za wanaume ambao wanafanya mapenzi na wanaume wenzao ili kuweza kutoa habari zinazofaa na huduma zinazostahiki na kupitisha hatua ambazo zitawalinda kiafya, haki za binadamu na heshima kwa jamii zilizoathiriwa.
It is therefore essential that
Unyanyapaa na ubaguzi unaweza kuwa hatari sana kwa virusi vyovyote.
Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani, zaidi ya kesi 16,000 za monkeypox zimeripotiwa katika nchi 74 tangu mwezi Mei. Mpaka hivi leo vifo vya monkeypox vimeripotiwa barani Africa ambako virusi hivyo vinasambaa hasa nchini Nigeria na Congo. Barani Africa, monkeypox inasambaa zaidi kwa watu ambao wamepata maambukizi kutoka kwa wanyama kama vile panya. Huko Ulaya, Amerika Kaskazini na kwingineko, hata hivyo, monkeypox inasambaa miongoni mwa watu ambao hawana mahusiano na wanyama au wamesafiri karibuni barani Africa. Mtaalamu wa monkeypox katika WHO Dr. Rosamund Lewis alisema hivi karibuni kwamba asilimia 99 ya kesi zote za monkeypox nje ya Africa ni kwa wanaume, ambazo ni asilimia 98 ya hao wamehusika katika kufanya mapenzi na wanaume wenzao. Wataalamu wanashuku kuwa milipuko ya monkeypox huko Ulaya na Amerika Kaskazini ilisambaa kwa njia ya ngono katika maeneo mawili ya Ubelgiji na Uhispania. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na hapa ndio tunatamatisha kipindi cha Maisha na Afya wiki hii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, mimi ni Aida Isa. Usikose kuungana nasi tena wiki ijayo kwa taarifa zaidi zinazohusu maisha na afya yako.